Nyewe waacheni. Nyewe wewe. Pisha wewe. Wewe askari. Sio zamu ya askari, ni zamu ya wananchi. Nyewe tafuteni kazi nyingine ya kufanya kule. Waacheni wananchi. Mwache basi bibi nipite naye.
Ukiona watu wanalia kwa namna hii, kama kiongozi uliyepata dhamana, huwa unawaza nini ama unafikiri nini? Je, unajua haya ni maigizo ama ni kilio cha kweli? Na kama ni kilio cha kweli, unafikiri nini? Kwa nini uwaze siku zote kuishi kwa dhuluma? Yaani wewe kuishi kwako ni dhuluma, usipomdhulumu mtu bado huna maisha. Fikiri maisha ambayo yatakuwa na heri kwako siku zako zote kuliko kufikiri kuishi maisha ambayo yatakuwa yanaliza watu, machozi yanakuwa mengi kiwango kama hiki. Haya machozi yakiwa mengi kama hivi, hapo tu ni mkoa mmoja, aje kwingine huku bado wengine hatujalia hapo, aende si wapi, bado wengine hawajalia hapo. Hivi unafikiri nchi itabarikiwa au italaaniwa? Tunachotafuta ni laana, tunatafuta baraka? Haya, mimi ya kwangu nilitaka kuongea kama hayo, na ndio yaliyomsulubisha Yeremia. Anasema dhulma na uharibifu, nalia kwa sababu ya dhulma na uharibifu. Yaani mtu anaona kudhulumu, yani ndo raha yake. Yaani anaona ni hapa kwanza mimi nina ulinzi mkali, hakuna anaweza kunifikia, kwa ngoja ni dhulumu vyovyote iwavyo. Nikwambie, mwanadamu hawezi kukufikia, lakini Mungu anaweza kukufikia mahali popote. Na asante Mungu, hakuna mwanadamu asiye na mwisho. Hata ukizeeka ukiwa na mali ya dhuluma, bado maisha yako yatakuwa ni mabaya mno. Afadhali aliyekuwa maskini ila ana maisha yenye baraka, yenye neema, yenye wema mwingi.
Haki yetu, na ufalme wako utashuka katika mkoa wetu, na jina lako litatukuzwa katika maisha yetu, na viti vyetu vitabebwa na kulindwa na kiti cha enzi, kwa kuwa neema yako imetufunika.
Bibi, unaenda wapi?
Sijui.
Bibi. Pole pole. Unaenda wapi bibi yangu?
Nenda kule kwa mheshimiwa.
Eh?
Nimeomba ruhusa niende kule kwa mheshimiwa nikamweleze matatizo yangu.
Haya, njoo mama hapo niambie. Niko hapa. Ndio mimi. Ah, twende hivi.
Ule mwingine yuko wapi?
Twende, twende. Bibi ungine yuko wapi? Aliye naye?
Bibi yuko ule mwingine.
Ah, twende.
Ule aliotoka da.
Aliyetoka da?
Eh.
Mwanao ametoka da?
Yuko
Eh?
Nimekaa
Baba, Mungu amekuleta Mungu amemleta, Mungu amemleta.
Bana, msimsukume bibi. Bibi, bibi. Ah, huyo.
Wamama tunateseka hapa.
Nataka
Majani tunateseka.
Nimesema nimesema mimi nataka kumuona mkuu mwenyewe, akasema haya, nenda kule.
Ah, niko hapa.
Haya mkuu, mimi nimekuja.
Ndio mimi
Wewe mkuu, mimi nimekuja, nimetoka Dar es Salaam. Nilikuwa na msaada, nyumba yangu imebomoka, nilijengea apartment Ehe, sasa ikawa nyumba imebomoka, uwezo sina, nikaenda kwa mkuu wangu, waziri mkuu, kwa moyo mmoja, mtoto wa watu, Mungu amweke mahali pema na amlinde na matatizo yote.
Dar es Salaam.
Alikubali kwa moyo mmoja, akaja kutuma wawakilishi wake kuja kuona nyumba, wakaona kweli nyumba imebomoka na nakala ziko humu.
Basi njoo mamangu. Njoo kipenzi yangu.
Ndio. Haya, atwende
Twende, twende taratibu. Twende taratibu.
Nitetee baba,
Wewe waache. Hujanielewa nilichosema.
Tunaonewa.
Pisha kabisa huko. Wewe waache tu watu.
Nitetee baba, nitetee, nimechoka.
Haya, naomba tupishe, pisheni basi hapo.
Azizi amelazwa, yuko hospitali.
Ngoja basi kwanza.
Amepigwa sasa, anaweza kafariki. Saa yote amelazwa hospitali. Tusaidie baba. Tunakupenda, tunakuombea. Tajiri Tajiri
Wewe nani njoo? Wewe njoo. Wewe unageuka geuka nini?
Tajiri amenitukana. Amesambaza mbolea nchi nzima. Amesema milioni
Mwanasheria wa mkoa yuko wapi? Hebu mwite.
Jamani, moja ametutesa, moja ametutesa, moja ametutesa, Moja ametutesa.
Wewe ulikuwa kwenye banda gani? Una?
Tuko nyumbani kwetu jamani, tumekimbia majumbani.
Anaumwa nini?
Mheshimiwa wetu. Ah.
Mahakamani mpaka leo eti Vodacom.
Nakala zangu mwanangu.
Haya, ngoja nikusaidie.
Asante mkuu, utanisaidia tena mkuu.
Nakusaidia, usiwe shaka.
Asante Asante.
Nzito kwako wewe. Ngoja basi.
Maarufu anaitwa Mchina.
Msaidie hata godoro tu baba.
Ngoja aje hapa nani.
Tunamtafuta yule mtu bado.
Mheshimiwa.
Dada wewe nani? Hivyo mwanasheria wa mkoa yuko wapi? Mwanasheria wa mkoa? Sikiliza, njoo hapa. Hawa wazee hawa. Huyu hapa na yule mama pale. Mpeleke pale. Sawa. Alafu msaidie na huu mzigo. Huu na mafaili. Bibi amebeba mafaili yake. Wapeleke kwenye ofisi yake. Waambie nataka nipe majibu, anawasikiliza sasa hivi.